Ni kweli Mwenyezi Mungu wewe ndiye habari njema katika maisha yetu. Imefika ni wakati, mfalme wa amani, tusikie habari zako njema juu ya maisha yetu. E Bwana wa majeshi, nena nasi kwa sauti yako ya kipekee, kwamba Mungu tukayaelewe maneno yako na ujumbe wako juu ya maisha yetu. Niliyesimama mfalme, sina cha kunena machoni kwa wateule wako, lakini mfalme wewe, kwa sababu ndiwe mwenyeji wa neno hili, ni mwenyeji wa ibada hii, na kwamba sisi ni vyombo tu, si kitu machoni kwako. Baba, nitumie kwa ajili ya mapenzi yako. Ujumbe wako Bwana unene nami, ili nami nikapaze sauti kwa ajili yako, e mfalme wa amani. Takasa kinywa changu, takasa akili zangu, takasa moyo wangu na kila kitu katika mwili huu, kwamba wakati huu Bwana ukapate kunitumia upendavyo, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu sifiwe. Basi ni kwa ajili ya wageni, majina yangu naitwa Paul Fondo. Na Kristo Yesu huyu nayemshuhudia ni mwokozi wa maisha yangu toka mwaka ule wa 2009. Bwana amekuwa mwema toka mwaka ule nilipokutana naye, alinionyesha manyonge yangu, aliweza kunionyesha madhaifu yangu, nami niliyaona na nilikuwa katika macho yangu, na nikaweza kuyapokea na kuweza kuyatubu kuanza safari hii ya kutembea pamoja na Kristo. Bwana wa mbinguni amekuwa mwaminifu, na nikisimama mbele yenu ni kwa ajili ya uzuri wake, kwa sababu uaminifu wa Bwana ni wa milele na milele. Basi nimesimama mahali hapa nikiwa mimi sina ujumbe, bali ni Mungu anene na maisha yetu, nami nahitaji Bwana anene nami, nisikie yale Bwana anataka sote tusikie kupitia kwa neno lake. Ujumbe wa leo ni kwamba je, kifo cha Yesu kina maana gani kwa Mkristo? Kifo cha Yesu kina maana gani kwa Mkristo? Kama jinsi tunavyojua ya kwamba Kristo aliweza kuja ulimwenguni, hakuja kama mwanadamu wa kawaida. Alikuja kwa sababu ilikuwa imempasa aje, ni kwa sababu alikuwa ametumwa na Baba. Yaani ni mjumbe, na pia alitolewa kama dhabihu kwa ajili ya maisha ya wateule. Bwana Yesu asifiwe. Kristo alikuja ulimwenguni, alikuja kama kafara ya maisha ya watu ulimwengu, na ni kwa ajili ya kuchukua maovu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Kristo alikuja ulimwenguni na kifo chake alikufa kwa sababu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu hakufa kifo tu cha hivi hivi, lakini alikufa kwa lengo na sababu. Na ndio maana kupitia kifo chake dunia nzima ikaweza kupata ukombozi. Ni kwa sababu kifo cha Yesu Kristo kilikuwa ni dhabihu ama kafara ya kuweza kumaliza uovu wote wa dunia hii, ili kwamba kupitia kwa jina lake tu, tunapotaja jina la Kristo, manyonge na mapungufu na magonjwa na madhaifu ya kila aina na yale ambayo yalikuwa hayawezekani yanawezekana katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Kristo hakufa kifo kama sisi, kwa sababu sisi kweli tunakufa, lakini hatufi kwa sababu, hatufi kwa faida. Bwana Yesu asifiwe. Tunakufa tukiwa tunatolewa, yaani sisi, Yesu Kristo akasema mimi mwenyewe ninao uwezo wa kutoa. Ndio pale anasema tukisomewa, tulipoangalia katika kitabu hiki amesema ya kwamba nijaponyanyuliwa katika nchi, basi nitawavuta wote waje kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Kristo alikuwa na uwezo wa kutoa uhai wake na tena kuuchukua tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi kama wanadamu wenye damu na nyama, Hatuna uwezo wa kuchukua maisha yetu. Sisi kufa kwetu tunafanya kuchukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Upende usipende unachukuliwa, lakini Yesu alipenda mwenyewe. Ndio pale aliyojua saa, ndio akasema ya kwamba saa imefika ya mwana wa Adamu, ya mwana wa Adamu kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu alijua fika kwamba wakati umefika kuyafanya yale ulimwengu alikuwa anaona hayawezekani, kwa sababu alipokuwa akijishuhudia kwamba siku moja atalivunja hekalu hili na kulijenga kwa siku tatu, watu walikuwa hawajamuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa anaongea juu ya vile jinsi atakavyokufa na kukaa katika moyo wa nchi kwa siku tatu na tena kuondoka kwa ushindi akiwa ameyashinda mauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi na wewe tunaogopa kifo cha mwili zaidi kushinda kifo cha roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunajing'ang'ania sana katika mili yetu, ni kwa sababu tunaogopa kufa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anataka kufa hapa. Kifo inakuja, unaiona kama ni ghadhabu, unaanza kuona kama haukustahili kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ikija unaona kama wewe kaonewa, ni kwa sababu unaiwacha dunia uliyoipenda, ukitazama mazuri ya dunia, lakini hauna budi kwenda, maana unachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ungekuwa na uwezo, ungeweza kusema mimi siwezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu yoyote mwenye damu na nyama angekuwa amepewa uwezo wa kuishi atakavyo, wa kutoa uhai wake akitaka, na kwambia hangekuchagua kufa, angechagua kuishi katika mwili kuliko katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana tunajihangaikia miji. Ndio maana mambo ya rohoni hatuwezi kuyabeba kama jinsi tunavyobeba mwili wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi tunavyolisha mwili wetu wa damu na nyama, ingekuwa ndivyo bora tunailisha yule mtu wa ndani ya rohoni, hakika mwanadamu angekuwa amepata wokovu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yale tunayotazamia sasa ni kutengeneza mambo ya nje, mwili yetu. Hata ukazeeka ukafika umri gani, hautaki kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Unasema mimi hapa unagonjeka, unasema nipelekeni zile hospitali kubwa kubwa. Utapelekwa hospitali zote, yani utakufa ukiwa katika process ya kurudishwa katika dunia na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kwenda tu ukasema basi niacheni niende. Hiyo haiwezi kutokea. Mwanadamu yoyote utajipigania, utaenda kwa maprofesa, madaktari, kila aina. Mwanzo ukiwa na pesa utaenda mpaka ng'ambo, lakini huko huko ng'ambo kifo itakufuata huko huko, maana wewe unanyakuliwa, haujitoi uhai wako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio pale katika neno hili wale Wayunani waliokuwa wameenda kumuona Yesu, wale si kwamba walikuwa wanataka kumuona Yesu kwa uzuri, ni watu ambao walikuwa wamedharau injili ya Kristo. Walienda kama kutafuta ni vipi huyu, wakati Yesu Kristo alipokuwa ameweza kumfufua Lazaro katika wafu, basi naambia kwamba watu walishangaa na wengi wakataka kujua imetendekaje, hawakuamini. Hata wengine wakawa wanapanga njama ya kumuua tena Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huu mambo haya yakitokea, alikuwa katika kule kwa kina Lazaro, na hawa wakaja kwa sababu walisikia habari hizo. Na wakati Yesu alipomfufua Lazaro, Biblia inasema ya kwamba watu wengi waliweza kubadilishwa na kuamini injili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu waliona matendo ambayo anayatenda mwana wa Adamu hayajawahi kutokea katika nchi. Ndio maana hawa Wayunani wakawa wanaenda kumuona Kristo. Hawa tunaambiwa ya kwamba tukisoma katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 22 na 23, Biblia inasema hivi: Wayahudi wanataka miujiza na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi, Mtume Paulo Anaambia wana wa Korinto, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyefufuliwa. Kwa Yahudi ni kikwazo na kwa Yunani ni upuzi. Kwa hivyo hao watu walikuwa wameweza kuidharau injili ya Kristo. Ndiyo, ni watu walikuwa wanakuja katika mikutano yake, ni watu wa dini walikuwa wanakaa katika makanisa, lakini hawakukubaliana kamwe na injili ya Yesu. Walikuwa ni watu ambao wakiongea wanatafuta njia ya kumnasa kwa maneno yake na mienendo yake, lakini hawakuweza kupata mahali ya kumnasa, kwa sababu yote aliyokuwa akiyafanya Kristo yalikuwa ni ya kuweza kustaajabisha, ambayo hawajawahi kuyaona yakitendeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema hivi katika kitabu kile cha Mathayo 20:28, pale ambapo anasema hivi, kwa maana mwana wa Adamu asivyotaka kutumikiwa, bali atumike na kutoa nafsi yake iwe deni kwa ajili ya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ya Yesu ilitolewa kama deni kulipa fidia ya hukumu iliyokuwa imekatwa juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnavyojua ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, lakini kama ukimkiri Kristo, umauti unatoka katika maisha yako ya kiroho. Ni kwa sababu unapomkiri Kristo na kukabidhi manyonge yako na kuzitubu dhambi zako, Bwana yuko radhi kuzisamehe na kukufanya mmoja wa wale atakaoweza kupatikana kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo Yesu Kristo kama jinsi alivyo, alikuja kuponya manyonge ya watu, watu waliokuwa wamegandamizwa kwa miaka mingi, ukawa unapitia mambo huyajui yanaendeleaje, lakini hapa tumepewa jina la kipekee na yeye mwenyewe akadhihirisha ukuu ya kwamba si yale tu tunayaona, ameshinda hadi mauti ile tunayoogopa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio pale anasema mimi nikinyanyuliwa katika nchi, basi nitawavuta wengi kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Amini usiamini, baada ya Yesu Kristo kufufuka, kurudi tena katika nchi na kujionyesha kwamba ndiye yule yule mliyemsulubisha, basi dunia tunaambiwa wengi waligeuka wakataka kuwa Wakristo kwa ajili ya yale makuu Bwana aliyokuwa ameyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo mimi na wewe siku ya leo tuko mahali hapa ni kwa sababu ya yale Bwana aliyowatenda katika maisha yetu. Tuko mahali hapa ni kwa sababu ya yale tuliyasikia yametenda mahali fulani. Huenda ni kwa mtu wako wa karibu, huenda ni kwa jamaa yako na rafiki yako. Hayo aliyoyatenda ndio yamefanya wewe umeweza ku create your time kuja kumsikiliza Bwana kwamba akaweze kuendelea kukufundisha na kukuelimisha katika njia hii ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wewe ukiwa hapa si bure. Ni kwamba unayo yale Mungu ameweza kukutendea. Ni kwamba kuna yale umeweza kuyasikia. Na kwa sababu hiyo Yesu Kristo huyu katika kifo chake sisi tumeweza kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii si kifo ya kawaida tena. Maana alikuja wakati ambapo Mungu akaangalia akaona hakuna dhabihu inayofaa. Nilikuwa najiuliza kitu kimoja. Yaani hutaki kujua kwamba huyu Yesu si binadamu wa kawaida. Binadamu alikuwapo, lakini hakuna hata mmoja aliyeweza kushikwa kuwa dhabihu kwa ajili ya damu ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hata damu zile zilimwagwa za watu hazikuweza kupoisha dhambi za watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu Yesu kwa damu yake na akiwa ana mfano wa mwanadamu akaweza kumwaga damu kwa ajili ya wengi, na wengi wakaokolewa na kukombolewa. Na ndio hivyo ilivyo hata sasa katika dunia mzima, kwamba damu ya Yesu ilifanya kazi ulimwenguni kote, na hii damu haijaweza kukauka, iko mbichi tu pale. Wakati unapohitaji damu ya Yesu, Yesu anashukisha rehema na rehema zake juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Akaangalia Watu walikuwa wanafanya hizi za kuchinja mbuzi, ng'ombe, kondoo, kuku na mengine mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuna kile ambacho, maana kafara hii iliyotolewa na Kristo, hakuna tena kafara ambayo tunahitaji kutoa kama Wakristo, bali kafara ile ilikuwa ya mwanzo na mwisho, ambayo hiyo imekamilisha kafara zote za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hakuna tena wewe kugharamikia ukaseme kwamba lazima umwage damu. Damu ilimwagika tayari pale msalabani, ambayo hiyo damu hata sasa inafanya kazi, na kwa jina lake sisi tunaendelea kupata neema na rehema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Manyonge yetu, fadhaa zetu zote tunapozileta kwa huyu Yesu Kristo, Yesu anasema hivi, anayetaka kunitumikia na anifuate mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kuyaacha yote kwa ajili ya Kristo, kuyaacha mambo yako kwa ajili ya Kristo. Wapendwa, upende usipende, huenda saa hii uko na mambo yako, lakini nakwambia utayaacha vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Upende usipende, dunia wewe utaiona hivi ilivyo. Haya mambo ulionayo haya ni ya muda tu, usiyashughulikie sana, shughulikia yale ya rohoni, ni kwa sababu hayo ndiyo yanaweza kukufanya wewe umuone huyu Kristo tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ya mwilini tu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na mahali ya kupeleka fadhaa zetu wapendwa, tuko na mahali ya kupeleka manyonge yetu, msalabani kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo sijihangaikie tena. Yesu pale msalabani akasema imekwisha, na kweli ikaisha. Na hivyo basi ilivyoisha, dunia yote ikakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wewe unataka kukombolewa na Yesu, ni mpaka ukate kauli. Ndio pale anasema hivi, chembe ya ngano isipokufa katika nchi, ikaanguka katika ardhi ikafa, itabaki vivyo hivyo ilivyo, lakini ijapokufa itazaa matunda mengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwa jinsi ulivyo wewe ni mbegu, unastahili kwamba ukaweze kutii. Yaani ile hatua ya kufa ni kutii. Bwana Yesu asifiwe. Utakapotii neno la Mungu, utakapotii sheria za Bwana, utakapotaka kutembea sawasawa na Mwenyezi Mungu, basi nawe ujue kwamba utaendelea kuzaa matunda mema ya kiroho na hata ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Hautabaki jinsi ulivyo. Maana hawa Wayunani walipoenda, ndio Yesu aseme maneno hayo, aliwajua walivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanakuja lakini ni wapelelezi. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe pia unaweza kuwa mpelelezi wa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unakuja kanisani jana juzi uko hivyo hivyo. Hata ukiulizwa neno unapotoka mahali hapo hujui umefundishwa neno gani. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu namna hiyo. Haleluya. Lakini kama wewe kweli unataka kumuona huyu Kristo, uwe kama ile tembe ya ngano ambayo mbegu ya ngano imeanguka katika ardhi ikafa, hakika utazaa matunda mengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama sasa jinsi tulivyo, tuko msimu wa Pasaka ambapo hii ni Lent period, tunaendelea kujinyenyekeza kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kuomba Mungu rehema zake. Wapendwa, Bwana wa majeshi huyu tunayemwabudu ana uwezo kushinda nguvu zote za ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiongea hivyo nilikuwa the dark world, lakini toka nimpokee Kristo mwaka wa 2009 mpaka wa leo sijaona ushindi kama kuwa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mahangaiko iliisha. Bwana Yesu asifiwe.
Si mnajua waganga huwezi enda huyo katosheka na mmoja. Wanaenda unaona ameisha nguvu, unaenda kwa mwingine, unachukua ilizi ile, unazunguka na ile, unakuja na hii, unakuja na hii. Mwisho wa siku unabaki zote unazo hazifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si ni hivyo? Mimi nilichanjwa sana lakini hazikunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nilichanjwa kila mahali, nikachanjwa, nikachanjwa, nikafikiria ni nguvu, lakini hizo nguvu ziko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wenye walionichanja hata sasa walikufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaongea habari za nguvu ambazo haziko ndani ya mwanadamu ambaye ana damu na nyama kama mimi. Mtu ambaye unaweza kuongea naye hivi, huyo mtu hawezi kupatia nguvu ile ambayo tunaongea kuhusu huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu huwezi kukaa na yeye ukaagi na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale wanaokudanganya unaweza kaa na wao ukaagi unao, wanakudanganya ni kwa sababu hata nguvu zao zina mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa tunaongea juu ya jina lenye nguvu. Hapa tumepewa jina peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata waganga hujipa majina, kajiandika sana mganga hatari na nini na nini, lakini mwisho wa siku anaenda chini, jina linakufa. Lakini hili jina la Yesu ni jina ambalo litabaki milele na milele. Vizazi na vizazi vitapita, waganga watapita, wachawi watapita, hakuna kitakachobakia. Madhabahu zao zitasambaratishwa, na hata hivyo hawataweza kukumbukwa tena katika nchi. Ni kwa sababu majina yao ni ya muda ya kujipatia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo sisi tuko kakirizo ndani ya Yesu, tunatakikana tuwe na ujasiri kamili ya kwamba tunalo jina lenye nguvu. Hatutishwi na mtu anaitwa mganga na mchawi. Ni kwa sababu hawa majina yao yataisha. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hujidanganya hata kwenda kwa ganga kutafuta dawa za biashara. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia mimi niko na nguvu ya kuvuta. Wacha usijidanganye. Nguvu iko ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi nimeona ameweka hizo vidawadawa, amefilisika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mganga alikuwa akitembea kule kwetu. Hizo vioski hivyo. Kumbe anaekea dawa alafu anakuja anachukua pesa. Hati ni mganga wao wa kuita watu. Ashindwe kabisa katika jina la Yesu Kristo. Utahitaji watu wewe. Mtu akiwa na njaa mwenyewe atakuja kununua unga. Bwana Yesu asifiwe. Usijisumbue, anakudanganya tu. Sasa hata wewe, mimi nasikia njaa, nishikwe na njaa ndio ninunue unga, ushanivuta wewe. Ushindwe. Atakudanganya. Umeweka kibanda ya mboga, mtu ameshikwa na njaa anataka sukuma, unasema umemvuta. Si amekudanganya huyu? Atapika nini yeye kama hana sukuma? Si lazima aje atafute sukuma. Huyo mganga anakudanganya. Hakuna dawa ya kuweka kwa biashara. Akiwa na njaa ya kutaka samaki atakuja kununua samaki. Usijisumbue. Wewe weka samaki wako atakuja kununuliwa. Yeye anakudanganya tena anakuambia, oh, mpaka wavute. Utamvutaje mtu hana njaa wewe? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua mmedanganywa ya kutosha, na hata wengine bado wanadanganywa. Lakini wacha nikwambie, ile ni kama science, wanacheza na akili za watu. Wanajua hapa kuna watu watasikia njaa. Wanaangalia hii population, najua hapa weka kibanda hapa, oh, unajua pale kuna taka sukuma hapa ni kabeji hapa nini. Wewe ukishafungua na wanakuja wasema ni ile dawa yake. Anakuja anachukua fungu kwako la bure tu kucheza na akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Simfunguke masikio jameni. Haleluya. Wengi wamedanganywa. Nimeona pale wakuja, oh sijui. Sasa wewe utajisumbua na kuvuta mtu hana haja na chakula. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe utakuwa na wazimu gani? Weke hati oh waje wanunue tu wachukue. Kwani wewe watu wakiwa na njaa wanakuja, mimi nataka sukari, unataka hii. Hiyo sikusumbue. Bwana Yesu asifiwe. Huyu atakudanganya tu. Mwambie ni mimi ndio nimekufanya wewe. Ndio. Na hao ndio wanakuja wanakuwekea mambo. Ndio unaona unauza unauza unauza, alafu unaona viendi. Nakwambia imeisha nguvu hiyo. Itaishaje nguvu? Bwana Yesu asifiwe. Na vitu uko nazo. Si wewe mwenyewe umefungua akili. Funguka masikio wewe. Vitu ni vyako. Utaendaje kutafuta mganga? Mganga mwenyewe ana duka. Ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Hawa watu wasituchezee bana. Wasituchezee akili. Wewe uchume, Uweke, alafu ati yeye ndiye aje abariki, ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Kama mbarikiwa na Mungu, yeye atakuja kubariki vipi? Basi atoe maloni huyo mganga. Fungue ma business. Bwana Yesu asifiwe. Wengi lofa tu, lakini wanajua kung'oa mizizi na kuja kuwadanganya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuja kukwambia siku ya leo, achilia maisha yako kwa Kristo Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Usidanganywe na mtu kama huyo. Kama ana nguvu zaidi, mwache afungue masupermarket yake. Haleluya. Hapo kwa Punda kuna duka la mganga. Anauza. Kuna mganga hapa kwa Punda ana kibanda cha tomato. Ndio mjua watu ni makonman. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uganga wake atakuja kununua tomato kwako. Na uganga wake atakuja kununua unga kwako. Usiashindwe huyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anakuambia naenda kutengenezea. Haya, utaanza kuwa na nywele nyingi nyingi, sijui nini nini nini. Nitakuongezea hii kibanda itafura itaenda wapi? Mwisho wewe ndio unafilisika, anasema ulikosea mahali wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimeona watu wakianguka kwa macho yangu, na hata sasa mwingine amekuwa chizi pale. Alikuja kubebwa juzi juzi akaenda kwao. Alifanya uganga, akafanya uganga mpaka akalipuliwa akili. Unajua mganga atakutumia akiona unaenda kumletea kiherere na kupiga bomu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe unaenda unamsumbua, oh biashara yangu, biashara, sema huyu mbona ananisumbua huyu? Piga bomu. Saa hii ni chizi amebebwa juzi pale. Kwenda kwao tena ameenda Tanzania kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi naweza kukuambia siku ya leo, kama kuna mtu kabisa uogope katika maisha yako ya dunia unayoishi, ogopa mtu anaitwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Huyo hata akajenga karibu na wewe, usione amekuja kuleta msaada kwako. Huyo ni adui wako. Bwana Yesu asifiwe. Mganga ni adui ya wewe. Hana duka, hana kazi. Kazi yake ni akae pale aite majina za watu. Aite, aite, wewe unaenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akija hapa anaandika, oh mimi natibu mapenzi, matibu ni mapenzi hutibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ushaona na pengine mnaenda mkivuta waume zenu. Bwana Yesu asifiwe. Asikia mabasi, yeye ndio asema njoo chukue mapenzi. Mapenzi haichukuliwi kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio wanachezea watu akili. Mwanzo saa hii hizo vibao za mapenzi na tibu mapenzi zimejaa sana hapa kwa Punda. Sijui ameona hapa ndio kuna shida za mapenzi. Hata kesi mambo mengine. Ati naleta tengeza mapenzi. Mapenzi gani? Bwana Yesu asifiwe. Fungukeni masikio. Hata yeye ndiye pia anaroga ndoa yako. Wewe unaona wewe ndio unaenda kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mganga ni msaada wa mtu, mganga ni shida ya mtu kuanzia hapo. Siku ukichukua nafasi yako uingie kwa madhabahu ya mganga hivi, ndio ushaweza kukoroga maisha yako yote. Usiende kutafuta mchawi wako, mchawi wako ni huyo unaenda kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Utaendaje kuchukua herizi yake wewe alafu wewe ulale peke, ulale umekula kule unateuka, yeye ana njaa, anabofya mahali. Wampelekea unga mwenyewe. Haleluya. Anacheza wale watu wanakula bana makuku, wacha wewe unakula sukuma sukuma hapa, unabambanya bambanya, bajeti yako haiendi kwa sababu unampelekea yeye akule. Wanakula makuku na mabuzi, wale hawakuli mchicha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unacheza na wale watu. Mimi nilikuwa naenda mwingine anavua shati kabisa hivi. Amenona makuku ya wale wali. Anakuambia nimelichinja na wewe huli huli huli. Sasa anakuambia wewe nakupaka paka hii damu hii. Nakupaka paka na manyoya, anakuambia mjinga mjinga mjinga, enda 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 enda. Wewe ukitoka pale unasema umetibiwa. Ashindwe kabisa mganga. Mimi nikifikiria maisha ya waganga huwa nahurumia watu. Hata nikitembea nikiona hizo vibao vibao, mimi naweza kumwambia mganga, wewe bana, tafuta kazi watengeneze. Enda kakoroge mjengo bana. Acha kusuibia watu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaibia watu tu, wana nini wale? Bwana Yesu asifiwe. Tumpatie Yesu Kristo maisha yetu kamili, akaweze kutusimamia, tusisumbuliwe na hao watu.
Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa huruma zako. Mungu wetu, tumetambua wewe ndiye mwenye nguvu na hakuna jina lingine tuliotupatia ila jina la Yesu Kristo. Hilo jina ndio jawabu la maisha yetu. Hilo jina ndio linaweza kutupatia uhai. Hilo jina ndio linaweza kumaliza shida zote tulizo nazo. Basi jina hilo, mfalme wa amani, liendelee kukaa katika maisha yetu. Tufunguliwe na tubarikiwe kwa ajili ya utukufu wako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Bwana asifiwe. Basi tusimame ukurasa 23, ukurasa 23. Twasimama pamoja.